Asanteni sana, asanteni sana Wakulungwa. Lakini taarifa ni kwamba kutoka huko nchini Marekani, taarifa za chini kwa chini zinasema kwamba Marekani amesema huenda hali ikizidi kuwa mbaya zaidi, huenda Urusi akiendelea kumzidi nguvu Ukraine, huenda kipigo kikiwa kikubwa zaidi, basi huenda Marekani yeye mwenyewe kama Marekani, basi huenda akaingilia akachukua hatua kali zaidi, ama huenda akajihusisha ama akaingia moja kwa moja katika vita vya nchini Ukraine, kwamba huenda Marekani akaingia moja kwa moja pasina uwepo ama pasina ushirikishwaji ama pasina kumuhusisha NATO kama NATO ama pasina kuwahusisha Umoja wa Ulaya, ya kwamba Marekani amesema kwamba basi hali ikiwa mbaya zaidi, basi huenda akaja akaingia katika vita vya Ukraine kumsaidia Ukraine kama alivyofanya katika mataifa mengine kadha wa kadha katika historia. Itakumbukwa kwamba Marekani aliwahi kuingilia vita vya Vietnam miaka ya 67 85 na kuendelea. Marekani huyu aliwahi kuingilia katika vita vya Libya pia, mtakumbuka aliwahi kuingilia hapo. Marekani pia aliwahi kuingilia katika vita vya Korea Kaskazini na Korea Kusini vya mwaka 1950. Marekani huyu huyu amewahi kuingilia vita kadha wa kadha vingi tu ulimwenguni, huko Cuba mwaka 1962 pasina kuihusisha ama pasina uwepo wa NATO. Amesema kwamba kama Urusi ataendelea kumpelekea kipondo na kama hali itazidi kuwa mbaya zaidi, basi wao kama wao huenda wakaingia moja kwa moja kwenda kumsaidia mtaalam ZELENSK kama anavyomwita Santiago kutoka Bukoba kule Kagera Katoro. Sasa lakini pia taarifa zingine ni kwamba mataifa zaidi ya 12 kutoka Ulaya Mashariki yamekumbwa na mtikisiko mkubwa sana wa kiuchumi ambao hawakuwahi kushuhudia katika historia. Mataifa hayo yapo katika hali mbaya sana ya kiuchumi, na yote hayo ni kitendo chao cha kujihusisha na mgogoro ambao hauwahusu. Na tukumbuka tusema kwamba mgogoro wako wewe na majirani zako basi usiwahamishie wapita njia. Lakini baadhi ya mataifa madogo madogo barani Ulaya ama Ulaya Mashariki walijaribu kujihusisha na kuingilia mambo ambayo hayahusu, mambo ya Ukraine. Sasa itakumbukwa kwamba mataifa yote hayo yamekuwa yakitegemea gesi kutoka Urusi, mafuta kutoka Urusi, chakula kutoka Urusi, mbolea kutoka Urusi. Sasa hivi Urusi amepiga pini, Urusi amepiga pini ya chakula, amepiga pini katika gesi, amepiga pini katika nafaka, amepiga pini katika mafuta, amepiga pini katika mbolea. Basi mataifa hayo yamekumbwa na mtikisiko mkubwa sana wa kiuchumi ambao hawakuwahi kushuhudia katika historia tangu mwaka 1960. Mnasema nini mpaka hivi tunavyoongea? Mataifa yafuatayo yameyumba sana na hali mbaya sana kiuchumi, na ndio maana ukimya umetawala na huenda hali ikawa mbaya zaidi. Lakini kikubwa ni kwamba waliamua kuchagua upande na kuwa upande wa manyang'au. Sasa imekula kwao. Mataifa haya ni Estonia ambao mfumuko wa bei umefika asilimia 24, Lithuania mfumuko wa bei umepanda mpaka asilimia 22, Latvia 22, Hungary mfumuko wa bei umepanda mpaka asilimia 20, Republic of Czech mfumuko wa bei umepanda mpaka asilimia 17.8, Netherlands, Poland, Bulgaria, Slovakia, Romania, Croatia, Greece, Belgium, Denmark, Germany asilimia 10. Na itakumbuka kwamba Jerumani ni taifa kubwa lenye uchumi mkubwa hapo barani Ulaya, ikifuatiwa na Uingereza baadaye na Ufaransa. Sasa Ujerumani mfumuko wa bei umepanda mpaka asilimia 10.9, na kwa kawaida wana uchumi wanasema kwamba mfumuko wa bei unatakiwa uwe angalau uwe 5.2 ama 6 mwisho, lakini mfumuko wa bei unapofika asilimia 10 ama 9, maana yake hali ya uchumi inakuwa ni mbaya sana. Watu lazima watembelee magoti. Na ukienda Denmark hivyo hivyo, Austria hivyo hivyo, Slovenia na Sweden hivyo hivyo. Maana ni kwamba zaidi ya mataifa yasiyopungua 15 yote Ulaya Mashariki yamekumbwa na mfumuko wa bei na gharama za maisha zimepanda mno. Yote hiyo ni kujihusisha katika migogoro ambayo haiwahusu, migogoro ambayo sio yao. Yote hiyo ni kujihusisha katika kujifanya wao wanamjua zaidi Urusi kuliko mtu mwingine yoyote yule, na hali imekuwa mbaya. Na hali inapokuwa mbaya kiuchumi, ndio maana tunashuhudia maandamano kote Ulaya, maandamano, wananchi wanaandamana wakitaka angalau hali ya uchumi iwe nzuri, lakini mwisho wa siku hali imekuwa mbaya. Na jambo lingine wanazengo, jambo lingine wakulunga ni kwamba ni wazi kwamba tayari kiongozi wa China kama alivyoeleza hapo jana ya kwamba amepita ama amepitishwa Na baraza kuu la mkutano wa China, yani Chinese Communist Party, wamemchagua Xi Jinping ama Xi Jinping kwa muhula wa tatu, na kwamba ataongoza tena kwa muhula wa tatu kama rais wa China baada ya kufanya mambo makubwa sana ambayo huenda hakuna kiongozi mwingine yoyote yule ambaye angefanya isipokuwa yeye mwenyewe, na amechaguliwa tena. Lakini kazi kubwa ambayo anayo kiongozi huyu wa China ambao ni Xi Jinping ni kuonyesha kwamba Taiwan inakuja inakuwa sehemu ya China na Hong Kong basi inakuwa sehemu ya China. Lakini je, ataweza? Maana kikumbuka pia kwamba Taiwan anaungwa mkono na Marekani na mataifa mengine ya manyang'ao. Kuna jamaa wangu mmoja aliniambia kwamba unajua Mpoki, vita hivi vya Urusi na Ukraine vilizungumzwa kwenye Biblia. Vita hivi vya Urusi na Ukraine vilitabiriwa kwenye Biblia ya kwamba Urusi anaenda kushindwa vita, Urusi anaenda kupigwa vita, Urusi hatafanikiwa, atapigana we, atapambana, mwisho wa siku atashindwa vita. Urusi hawezi kutoboa vita sababu vita hivi vimezungumzwa kwenye Biblia kwamba Urusi atashindwa vita na Marekani atashinda vita. Hawa ni wanakondoo wa Bwana, hawa ni wanazengo, wanasema kwamba imezungumzwa. Unajua wanazengo ama wanakondoo wa Bwana wao kila kitu kipo kwenye Biblia, kila kitu. Sikia Bwana, mambo haya yamezungumzwa kwenye Qur'ani, sawa. Mambo haya Bwana Mpoki yamezungumzwa kwenye Biblia, sawa. Mimi sikatai, nakubali. Mimi ni nani nipingane na Qur'ani? Mimi nani nipingane na Biblia? Lakini naomba nimsomee mkurungwa huyu mwanazengo aliyesema kwamba Urusi imetabiriwa kwenye Biblia. Na mimi kwa ufukunyuku wangu nimejaribu kwenda kuangalia vifungu vichache vya Biblia. Aliniambia nini nikasome Danieli 11 yote ambayo imezungumziwa namna gani Urusi anaenda kupigwa kwenye vita hivi ambavyo vinaendelea huko nchini Ukraine, kwa kwamba basi Urusi atapigwa vibaya mno. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba Urusi anaenda kupoteza kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu wa ndugu yangu ambaye ameniambia nikasome kitabu cha Danieli, na mimi naomba nikasome katika jina la Bwana. Wote itikieni ameni, wanazengo. Inasema kwamba nami sasa nitakuonyesha yaliyo kweli. Tazama, watasimama wafalme watatu katika Uajemi. Uajemi ndugu zangu ni Irani. Uajemi ni taifa la Irani kwa sasa hivi. Watu wengi wanakuwa hawajui, wanakuwa hawaelewi Uajemi ni Irani. Sasa nawasomea kulingana na jinsi nilivyoagizwa na ndugu yangu huyu, anasema kwamba Urusi ametabiriwa kwenye Biblia, na mimi nikakusomea. Narudia tena, nitasoma katika jina la Yesu, katika jina la Bwana Mtakatifu. Anasema hivi, nami sasa nitakuonyesha yaliyo kweli. Tazama, watasimama wafalme watatu katika Uajemi. Na ulete Uajemi ni Irani ya leo. Naye mfalme wa nne atakuwa tajiri kuliko hao wote. Na kulingana ndugu yangu alivyonituma nisome kifungu hiki kwa maana kwamba mfalme wa nne ambaye ni tajiri basi ni Marekani. Amesema naye mfalme wa nne atakuwa ni tajiri kuliko hao wote, naye atakapopata nguvu kwa utajiri wake atawachochea wote juu ya ufalme wa Uyunani. Jamani, Uyunani si mnaelewa? Mnafahamu Wayunani ni wakina nani? Wengi wenu wamwenda hata mwafahamu. Sasa amesema kwamba taifa hilo ambalo ni la nne ambaye atakuwa ni tajiri na mwenye nguvu kuliko wote atawachochea wote juu ya ufalme wa Uyunani. Taifa hilo lenye nguvu kulingana na mtaalamu wangu anasema kwamba basi huenda ni Marekani. Anasema mfalme hodari atasimama atakayetawala kwa mamlaka. Mfalme hodari atasimama atakayetawala kwa mamlaka makubwa na kutenda apendavyo. Sasa sijajua ni nani wanazengo na hisi sana Benson Mwakilembe, naomba uje unisaidie kufafanua hivi vifungu vinamaanisha nini. Mwanazengo amesema kwamba vita vya Urusi na Ukraine vimetabiriwa ndani ya Biblia. Hivyo ni mimi nimesoma tu, kwa hiyo mtanisaidia wachungaji kufafanua hapo na mnipe mwongozo ili tujue tunafanyaje. Na kubwa lingine kuliko ni kwamba bado kichapo kinaendelea. Zelensky ama Zelensky huyu Myahudi wa michongo amelalamika ya kwamba basi Urusi ameishiwa silaha. Urusi sasa hivi anatumia silaha ambazo amezitengeneza mwaka 2022. Urusi ameishiwa silaha. Amelalamika pia kwamba asilimia 40 ya miundombinu yake yote ya nishati imeshambuliwa, na kwamba asilimia 40 ya Ukraine yote wapo gizani. Mabwawa yamepigwa, Vituo vya mafuta vimepigwa, maeneo mengi sana, madaraja yamepigwa. Kwa amelalamika kwamba anahitaji msaada zaidi, hali ni mbaya. Na upande wa pili huko nchini Uingereza tumeona wote kimya, Mjerumani yupo kimya, Mfaransa yupo kimya, Uhispania yupo kimya, na mataifa mengine wote wako kimya, na hii ndio ya kwamba wao wenyewe pia wamechoshwa na hivi vita, ama hali imekuwa ngumu zaidi ya kiuchumi, wameamua kufyata kuwa kimya. Wanazengo, sina mengi zaidi, mengine basi yanakuwa ni mengineyo, lakini sema kwamba msisahau kupata kitabu chenu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani, angalau tukafahamu mengi ambayo tulikuwa kufundishwa mashuleni, tulikuwa kufundishwa vyuoni, tulikuwa kusikia mahala popote pale. Elimu ya ukuu wa Mwafrika haifundishwi popote pale isipokuwa ndani ya kitabu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Dunia. Tukayafahamu ya wazee wetu, tukapata taarifa na maarifa ili tukuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo. Kwa uchache huo basi ni wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika wakadumu kwetu milele, basi katika Mungu.